Bana, mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Yusuf Katalambula. Karibu tutazame kikosi cha Young Africans dhidi ya MC Alger, mchezo ambao utapigwa Benjamin Mkapa masaa machache kutokea sasa. Lakini kabla tuja kujuza kikosi cha Yanga kuelekea kwenye huo mchezo, wacha pia tukupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha, inasambaza pia bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zile zenye matilio chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako Katalambula Yusufu. Kwa vizuri, mambo yako njema bana.
Yes, niko. Namshukuru Mungu.
Young Africans wana kibarua kizito muda mchache kutokea sasa Benjamin Mkapa kitawaka. Wananchi tayari wameshaanza kujongea jongea kuhakikisha kwamba wanakwenda kushuhudia mchezo ambao unatengeneza pia historia nyingine kwa wananchi, records nyingine kwa ajili ya wananchi. Kwa vizuri bana, kabla tujatazama kikosi cha mwalimu ambacho kinatarajia kuanza muda mchache kutokea sasa, tazama kwanza na wewe maoni yako ni yapi kuelekea kwenye huu mchezo?
Yes.
Ni mchezo wa aina gani Katalambula?
Utakuwa ni mchezo wa maamuzi, lakini pia hautakuwa mchezo mrahisi kulingana na kile ambacho mpaka hivi sasa kimefanyika kwa MC Alger, lakini kile ambacho kimefanyika kwa klabu ya Young Africans.
Okay. Yes. Ndio. So doctor.
Ukiangalia records za mechi ambazo amezicheza za msimu huu kwenye kundi lao, kwa maana current form, unaiona MC Alger kwenye michezo yake ya ugenini hajapoteza hata mchezo mmoja.
Yeah. Very sure Katalambula.
Amecheza dhidi ya TP Mazembe Lubumbashi, game imeisha pasipo kufungana.
Yeah.
Lakini pia wakaja kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman Mauritania, game ikaisha kwa sare ya kufungana goli 1-1.
Al Hilal Omdurman Mauritania pale sare 1-1, yes.
Lakini ukija kwa Young Africans, mchezo wake wa kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal amepoteza magoli 2-0, na mchezo wao wa pili amepata ushindi dhidi ya TP Englebert Mazembe wa magoli 3-1.
Kwa sifuri, so doctor. Ndio.
Kwa hiyo una mchezo unakutanisha timu moja ambayo akiwa nyumbani ana 50 kwa 50, anaweza akashinda, lakini pia anaweza akapoteza.
Okay. So doctor.
Aenda kucheza dhidi ya MC Alger ambaye hajapoteza mchezo wote akiwa ardhi ya ugenini.
Ugenini, okay.
Yes, na mchezo huu unapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yes.
Haya yote huwa na asilimia chache tu, kwa sababu unaweza ukakuta timu hajawahi kufungwa huku, hajawahi kufanya hivi, alafu mwisho wa siku anaenda anapoteza.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye zile asilimia 100 za kuanalyze mchezo kiujumla unakuwaje, asilimia chache ndo hizi ambazo rekodi zinaonyeshaje kwamba huyu akiwa ugenini anakuwaje na huyu akiwa nyumbani anakuwaje.
Yeah. Okay.
Lakini ukija kwa uhalisia mchezo wenyewe bado mchezo ni mgumu, lakini Young Africans ana advantage ya kupata matokeo kulingana na kile ambacho kipo katika mpira, kwa maana home advantage. Na tumezoea mara nyingi sana ligi zetu za Afrika, mtu anayekuwa nyumbani anakuwa na advantage kubwa kupata matokeo. Lakini Young Africans wasibweteke na wasijiaminishe kwa asilimia 100 kwamba mchezo umeshaisha kwa sababu wapo nyumbani wana advantage ya mashabiki na kadhalika, kwa sababu pia anaenda kukutana na timu ambayo ina nidhamu nzuri sana ya kujilinda wakiwa katika michezo ya ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri game itakuwa ngumu, lakini tukiweka kwa asilimia, Young Africans ana asilimia nyingi kuliko MC Alger kushinda katika mchezo huu.
Sawa, tumalizie kutazama kikosi cha Young Africans kuanzia golia mpaka kule mbele ambacho mwalimu huenda akaingia nacho kutafuta alama tatu muhimu ambazo zinaweza kuleta furaha kwa wananchi kuelekea robo finali.
Kikosi cha ushindi ndicho ambacho kinahitajika na Young Africans wanaenda kuwakosa wachezaji wao watatu. Mmoja ni Kwasa Toro yao ambaye bado anauguza majeraha yake, amefanyiwa upasuaji, yes.
Okay. Amefanyiwa upasuaji, yes. Na itamchukua wiki 4 mpaka 6.
Yes, lakini mchezaji mwingine ambaye anakosekana ni Jonathan Ikangalombo kwa sababu yeye alishaitumikia AS Vita Club, kwa hiyo hatahusika katika mchezo huo.
Very sure. Yes, very sure.
Lakini mchezo mwingine bado sina taarifa sahihi za Israel Mwenda kama atakuwepo kwenye mchezo huo.
Israel Mwenda ni sehemu ya kikosi kwa sababu kila kitu kimekaa sawa, ni mipango tu ya mwalimu.
Sehemu ya kikosi kimekaa sawa na dirisha la CAF bado halijanani. Kwa hiyo wanakosekana wachezaji wawili, kina Clatous Chota Chama, kina Max Nzengeli wote wamerudi katika kikosi, kina Boka wote wamerejea.
Yes, ni mipango ya mwalimu. Kina Boka pia wamerejea.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu ataanza na Djigui Diarra screen protector golini, lakini kwenye namba 2 ataendelea Kibwana Shomari, fullback namba 3 Shedrack Isaka Boka atakaa kwenye eneo hilo.
Yes. Ndio. Okay. Ndio.
Kwenye 4 na 5 kama kawaida Ibrahim Bacca ataendelea kukaa kwenye nafasi hiyo, Atadabo na Dickson Job.
Yes.
Kwenye 6 na 8 namuona Khalid Aucho akiendelea kusalia kwenye nafasi yake, Mudathir Yahya akikaa kwenye eneo la namba 8.
Yes.
Na viungo washambuliaji kwenye namba 10 ataendelea kukaa Stephane Aziz Ki, winga moja Pacome Zouzoua na winga nyingine nafikiri mwalimu anaweza akarudi na Max Nzengeli pia.
Yes. Yeah.
Alafu then kwenye namba 9 akakaa Clement Mzize. Hivi ndivyo ambavyo nahisi na naona mwalimu Said Ramovic anaweza akaingia katika mchezo huu.
Yes. Okay. Ndio, bana, ni kikosi hicho kuelekea katika timu hiyo ya Yanga dhidi ya MC Alger Benjamin Mkapa. Dakika ama masaa machache ndiyo ambayo yamesalia kwenda kushuhudia mbungi nzito kweli kweli pale Benjamin Mkapa. Ikumbukwe Young Africans wao wakiwa wanataka alama zote tatu ili kupata alama zao 10 na kupata tiketi ya moja kwa moja kuelekea katika hatua inayofuata, yani robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. MC Alger wenyewe wanahitaji alama moja tu ambayo inaweza ikawavusha ile na wao watinge robo finali. Kwenye mizania Young Africans inaonekana kuwa wakubwa kweli kweli kwenye hii michezo kwa sababu wamefanya vyema pia hata msimu kabla ya msimu huu. MC Alger kwenye namba zile inaonekana wao wako chini ya Yanga. MC Alger ni underdog kwenye mchezo eh?
Yes, current form kwa maana.
Yes, kwa maana ya current form MC Alger ni underdog wa Young Africans.
Kwa Young Africans sahihi.
Hivyo watu wanazingatia nini kuzitofautisha timu kusema hii underdog hii?
Kwanza wanaangalia points ambazo wamekusanya CAF, lakini pia wanaangalia walau kwa miaka mitano hivi nini ambacho wamekifanya hawa wote wawili.
Yes.
Wanaangalia pia form ya timu zilivyo, lakini pia kama zipo makundi tofauti wanaangalia kundi la huyu amekutana na timu gani na huyu amekutana na timu gani na nini ambacho wamekifanya.
Okay.
Lakini wakiwa kwenye kundi moja pia wanapima mizania kwamba alivyokutana fulani ilikuwaje na alivyokutana fulani ilikuwaje. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo wanaviangalia, lakini mwisho wa siku kubwa zaidi ni zile pointi za CAF wao wenyewe rank ambazo wamezipanga. Ukimwona Young Africans yuko juu, MC Alger yuko chini, basi ni underdog, lakini tusiache kusema current form, yani kwa maana form ya hivi karibuni.
Yeah. Yes.
Tukiweka general unaweza ukaona hapo kuna timu zinakataa kwa sababu huko nyuma walikuwa na struggle, lakini sasa hivi labda na robo finali moja na kadhalika.
MC Alger ni wakubwa.
Kwa hiyo current form Young Africans ni mkubwa, lakini tukiweka general kuna mengi ambayo wanaweza yakazungumza kuhusiana na MC Alger.
Sawa, wakati tunazungumza hapa, nguvu kubwa tunaipatia pale pale kwenye Bati Quality, kwa sababu hii ni kampuni bora mno ya Kitanzania inazalisha na sambaza pia bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga bwana, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye hapa Katalambula Yusufu, nyuma ya kamera kwa Nulu. Itoshe kusema waila lika maasalam.